Habari ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Leo nawaletea tena makala kuhusu umuhimu wa vitunguu saumu, na anayeletea makala ni yule yule Babraja. Kitunguu saumu ni jamii ya vitunguu ambavyo kwa kitaalamu huitwa Allium sativum. Jamii hii ilianza kutumika katika maabara mbalimbali duniani hususan Asia, Afrika na Ulaya takriban miaka 6,000 iliyopita. Matumizi makuu nyakati hizo yakiwa viungo katika mboga na tiba. Kitunguu saumu kimetajwa katika vitabu mbalimbali vya dini vikielezea faida zake katika kutibu maradhi mbalimbali yasababishwayo na bakteria, matatizo katika mapafu, matatizo katika mfumo wa umeng'enywaji chakula na matatizo katika kuishiwa nguvu. Katika tafiti mbalimbali, vitunguu saumu vimeonekana na uwezo wa kutibu maambukizi ya bakteria, fungus na virusi vya aina mbalimbali. Aidha, husaidia kuzuia magonjwa ya moyo ikiwemo kuondoa lijamu katika mishipa ya damu na hivyo husaidia katika kurekebisha shinikizo la damu. Na miongoni mwa faida nyingine za vitunguu saumu ni kutibu saratani ikiwemo saratani ya tumbo na utumbo mkubwa. Tafiti zinaonyesha idadi ndogo ya wagonjwa katika nchi ambazo wakazi wake wanatumia vitunguu saumu kwa wingi. Vitunguu saumu husaidia kudhibiti kiwango cha sukari katika mwili. Na hata hivyo, inashauriwa kwamba wagonjwa wa kisukari wanaotumia sindano za insulini wasitumie kitunguu saumu kwa wingi mpaka watakaposhauriwa na daktari. Kitunguu saumu kina kiasi kikubwa cha vitamini C ambavyo husaidia kuzuia magonjwa nyemelezi kama vile toxoplasmosis, hasa kwa watu wenye upungufu wa kinga mwilini. Sifa kuu zinazokifanya kitunguu saumu kuwa na uwezo na faida mbalimbali ni kuwa na viasili kadhaa ambavyo vinafanya kazi tofauti tofauti, ambapo vina uwezo wa kusababisha kutanuka kwa mishipa ya damu, yani vasodilation, kwa kubadilisha polysulfide zilizopo ndani yake kuwa hydrogen sulfide kwenye seli nyekundu za damu. Kitunguu saumu husaidia udhibiti wa kiwango cha sukari mwilini kwa kushusha kiwango cha kemikali ya homocysteine na kupunguza madhara ya kisukari. Na iwapo vitapondwapondwa vizuri, vitunguu saumu hutoa kemikali iitwayo allicin ambayo ni dawa dhidi ya bakteria na fitonsaidi ambayo huua fangasi wa aina mbalimbali. Asante ndugu mtazamaji wa Razam Online TV, usisahau kusubscribe na kushare ili tu kuwa kwanza kupata notification. Asante.